Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo underscore, that is my name, na hii ni Bongo Trend TV. Ushawahi kujiuliza kwamba kupambana pekee hakutoshi kwa kufanikiwa katika maisha, inabidi pia uongeze na mwongozo. Mwongozo ndio kila kitu. Unaweza kuwa unapambana alafu kama huna mwongozo mzuri, basi jitihada zako na mapambano yako yanakuwa nothing tu. Kwa leo niko na Ali Kamwe, ni miongoni mwa wachambuzi, lakini pia ni watu ambao mahiri kabisa, ni miongoni mwa vijana ambao pengine wamepata nafasi kubwa sana na kuonekana Tanzania wengi na kuwa kipenzi cha Tanzania. Ali, inakuwaje?
Shwari ndugu yangu, niambie.
Uko poa?
Niko poa kabisa alhamdulillah.
Wangu sema ni gentleman sana.
Kwa nini?
Mfano wako tunaonekana tufana gentleman, na mara nyingi ma gentleman waga tunawatafsiri kwamba ni vijana ama ni watu ambao waga na mkwanja mrefu sana.
Hapana. Mkwanja hapana bwana. Tupo kwenye kutafuta bado. Tupo kwenye kutafuta bado kaka.
Toka zamani labda ulikuwa unatamani kuwa kijana wa aina fulani, yani kwenye mavazi, kwa smart, kwenye mtindo kama gentleman, yani mavazi fulani ya kiheshima heshima zaidi.
Ah, no, nitakuwa muongo. Nafikiri mazingira ya kazi nayo yanabadilisha watu. Unavyokuwa labda mdogo unasoma, hata ukitoka tu primary ukienda sekondari, ukiingia chuo, mazingira yanakuforce pia ubadilike. Kwa hiyo hata mazingira ya kazi, kampuni kama hii ya Azam TV, yako mambo ambayo yanakufanya wewe ubadilike kwenye muonekano na sio tu kwamba eti ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda. Mimi nimetokea mtaani, kwa hiyo mazingira mengi nimejifunzia kwenye mazingira ya kazi.
Ulikuwa tu naye yani ile unyama mwezi mwingi, yani pamba pamba zenyewe, yani kitamba kinasema yes, Ali leo amepiga kanzu kali au labda fulani kali.
Hapana, mimi nilipotokea ukipendeza unaonekana mshamba. Yaani mtaani nilotokea ulikuwa ukipendeza sana sio unaonekana ndio huo utozi unaonekana mshamba. Kwa mimi sikuwa mtu huyo wa mavazi. Yaani sikuwa hata na ratiba ya kufikiria kwamba eti nivae nini nikanunue nini, hapana. Mimi nguo zangu nyingi ambazo nilikuwa nazo miaka ya nyuma, ni nguo nilikuwa nanunua kwa washikaji. Mshikaji avae, nimeielewa, ndio namwambia bwana nipe, lakini siwezi nitenge ratiba ni sijui wapi nikatafute nguo, hapana. Nilikuwa sina michongo hiyo kabisa. Sema ndo unavozidi kukua sasa, mazingira ya kazi, unakutana na watu tofauti tofauti wenye malezi tofauti tofauti, kwa namna nayo unaanza kuadapt kuendana na kile ambacho uko nacho kwa wakati huo.
Nikifuatilia jinsi unavyopost Instagram, followers uliokuwa nao, mara nyingi ni mtu ambaye unachambua mpira. Juzi kati niliona kwamba uliambia, ilikuwa ni utani by the way, ilikuwa Barcelona imekula goli 3. Nafikiri ukasema kwamba kama Barcelona inafungwa basi mashabiki wa Simba inahitaji wawe na uvumilivu kweli kweli. Ile caption ni kwamba pengine kuna mashabiki wa Simba hawana uvumilivu.
Yaani ukiangalia situation ambazo Barcelona yuko nazo na Simba yuko nazo ni kama zinakaribia kufanana, japo sio katika mfanano wa 100%. Kwa mfano, Barca wamepotezewa, wameondokewa na mchezaji wao nyota Lionel Messi kwenye kikosi. Wameingiza wachezaji wengi wapya vijana ambao wanabidi waanze kuzoea mazingira ya ligi pale Champions League, usiku wa Ulaya unavyokuwa. Kwa hiyo kuna muda, ndio maana hata kocha wao Koeman amekuwa kila muda akisisitiza kwamba nahitaji muda kufanya hawa vijana wazoee kucheza mpira katika mazingira ya kuwa FC Barcelona. Unaweza ukazaliwa pale Barcelona ukawa umekulia pale La Masia, lakini inapokuja usiku wa Ulaya, inapokuja La Liga, competition ni tofauti. Kwa hiyo lazima upate muda wa kuadapt hayo mambo. Kwa hiyo Simba ukiangalia pia ameondokewa na wachezaji wawili nyota kwenye kikosi chao, Chama, Miquissone, combine watu hao wawili walifunga zaidi ya walichangia zaidi ya 50% ya mabao ambayo Simba alifunga msimu uliopita. Hawapo, wamechukua wachezaji wengine wapya vijana ambao pia wana kazi ya kuzoea mazingira ya ligi, kuzoeana na wachezaji wenzao. Kwa hiyo Simba kwa kucheza michezo mitatu pasina kushinda wala kufunga goli, watu wakaanza kuwa na mashaka. Inakuwaje yani hatuna performance nzuri, hatufungi goli, inakuwaje? Sasa nikawa nawaambia kwa maana ya utani kwamba mnachokipitia nyie ni kidogo mno. Kuna timu inaitwa FC Barcelona inapitia makubwa zaidi. Yaani ni mara ya kwanza imecheza michezo miwili ya Champions League, imeruhusu mara tatu kwenye kila mechi. Yaani tatu mchezo wa kwanza, tatu mchezo wa pili. Kwa hiyo ilibidi Barcelona sasa hizi ndio mikono iwe kichwani, kwa maana kwamba ya mabadiliko ambayo wanayapitia. Lakini Simba mabadiliko yao ni madogo, ni ya muda tu mfupi na timu inaweza ikarudi kwenye mstari.
Tukiangalia usajili mpya wa Simba, kuna Peter Banda, kuna Duncan Nyoni, tuna Sako, tuna Koneti, kuna kina Mohiru, wakina Kibu Dennis na wachezaji wakali kabisa wanafanya poa zaidi. Lakini kama mashabiki wa Simba bado hawajapa muda, kama wanaonekana tu ambao wana haraka sana. Hii inasababishwa na nini labda na mashabiki wa Simba?
Kwanza inasababishwa na Sasa ni tamaduni tu ya Simba yenyewe. Simba ni timu kubwa, ni timu ya mataji, timu ambayo imezoea kushinda. Yaani kila shabiki wa Simba kwenye damu yake kuna ushindi, kuna trophies, kuna medali za kutosha. Yaani wanajihisi wamezaliwa kuwa washindi muda wote. Kwa hiyo hiyo tamaduni ambayo wako nayo mashabiki wa Simba wala sio kosa lao, na wanatakiwa waendelee kuwa hivyo miaka na miaka kwa ajili ya kutengeneza motivation kwenye kikosi. Lakini hawa wachezaji bado hawaja adapt. Unajua mchezaji mpya ambaye anakuja katika nchi yetu ana vitu kama vitatu hivi kwa adapt. Kwanza adapt mazingira ya nchi anayokuja, pili aka adapt mazingira ya ligi anayokwenda kucheza, tatu aka adapt mazingira ya timu kwa maana na wachezaji ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo kuna kama hatua hivi inatokea wengine ambao wamebarikiwa vipaji na kuwa na karama kubwa, huwa wanaingia wana adapt haraka tu, kama kina Prince Dube. Wenyewe hawakuwa na muda tu, wao waliingia wakaadapt haraka na wakaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hawa ambao wanachelewa haimaanishi wachezaji wabaya. Hata huyu Louis Miquissone ambaye ameondoka akiwa shujaa, mwanzoni wakati anaanza hapa kuna mechi alichezaga na kama sio Ruvu ni JKT Tanzania, alichezaga vibaya sana ile mechi, akaenda Mapinduzi akawa yuko poa, hata control yake ikawa sio nzuri, lakini Simba walimpa muda wakamvumilia na mpaka aje kuperform vizuri zaidi kwenye ligi. Lakini sasa ukiangalia mazingira ya Miquissone wakati yeye anavumiliwa, timu ilikuwa naye Chama, ilikuwa kuna watu wakubwa ambao wanaweza. Miquissone akaambiwa kaa bench, endelea kuadapt, wako watu watafanya kazi. Lakini kwa mazingira sasa hivi zaidi ya wachezaji watano ambao wataanza kwenye kikosi cha Simba, wengi pia wanahitaji na wao waanze kuadapt. Kwa mfano Kanuti anahitaji kuzoeana na anatakiwa wachezaji mkubwa, ni hana muda wa kusubiri nafasi yake. Ukiangalia na washindani ambao wako, anatakiwa awe fit acheze kwenye ile nafasi. Simba wanahitaji mawinga wa kukimbia, that's why wanalia na Sakho, wanalia na Peter Banda, wanataka watu wenye amshamsha waweze kuchangia magoli. Lakini Simba wanahitaji striker kufunga magoli muda wote, yani kufunga, competition ya kufunga ndio kitu alichokizoea. Kwa hiyo Dennis Kibu, Yusuf Mhilu walivyotoka Mbeya City na Kagera, wanatakiwa wafike Simba haraka waweze kufunga magoli na timu ipate matokeo. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi hakuna wachezaji wengi watakofanya hawa kina Peter Banda wavumiliwe. Wao ndio wanatakiwa waingie kwenye timu direct na waende wakaigee timu matokeo. Ni tofauti na ilivyokuwa kwa Miquissone. Kwa hiyo kuna muda kidogo unahitaji kupatikane, na naamini mambo yatakuwa vizuri inshallah siku za mbeleni.
Ukiangalia Banda na Sakho, mara nyingi kama mashabiki wa Simba wengi wanajaribu kuwatoa kasoro kwamba wazito, yaani kama wana ubishio fulani kwa maneno ya mashabiki mara nyingi waga wanadai hivyo. Ni kwa unavyoona ni kweli haya maneno ambayo pengine mashabiki wa Simba wanawapa wale wachezaji ni yako sahihi au sio kama anakata moto hivi?
Kwanza unajua ukipata nafasi ya kumwangalia Peter Banda akiwa anacheza na timu ya taifa ya Malawi, hasa kwenye ile michezo ya kufuzu kombe la dunia, Peter Banda wa Malawi ni tofauti na Peter Banda wa Simba. Kwa hiyo sio mchezaji mzito. Peter Banda wa Malawi ni mchezaji mzuri, mchezaji hatari, mwenye skills za kutosha, speed, ana brain ya kuweza kuisumbua safu ya ulinzi. Kwa hiyo ukimbadilisha jezi akiwa wa Simba ukisema ni mzito kiufundi nakataa, ila nimekueleza mazingira ambayo yanamfanya Peter Banda ashindwe kufunguka kwa 100%. Kwa hiyo anavyoendelea kuishi Tanzania, anavyoendelea kuadapt mazingira ya hapa, pengine itakuja siku ambayo mashabiki wa Simba watamuona Peter Banda ambaye anaonekana akiwa na jezi ya Malawi. Sakho nafikiri pia naye ana hiyo aibu ya kuzoea mazingira ya hapa. Amekuwa na nasema ni inconsistent performance, kiwango kisichoeleweka. Kwenye pre-season akafanya vizuri. Ukizungumza na viongozi wa Simba, miongoni mwa wachezaji waliofanya makubwa sana kwenye pre-season ni Sakho, lakini ameshindwa kuja kufanya hivyo kwenye michezo ambayo ushindani uliongezeka. Pima Zembe, Yanga kwenye ngao na mchezo wa kwanza wa Biashara. Japo somehow alipoingia kipindi cha pili aliweza kuonyesha uhai akasababisha penalty, lakini bado mashabiki wa Simba wanahisi kwamba kuna kitu cha ziada Sakho inabidi akitoe, na wanahisi hivyo kwa sababu ndani ya vichwa vyao kuna ufananisho wanaishi nao kwamba huyu ni Sakho, anatakiwa afanane pengine kama na Chama au na Miquissone. Kwa hiyo wana hiyo hope kwamba akipewa nafasi akaonyesha kile ambacho Miquissone au Chama walikuwa wanakifanya. Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda tu, naendelea kurudia ni swala la muda kwa sababu hawa wachezaji msimu uliopita walifanya vizuri, na kama Peter Banda akiwa na timu yake ya taifa anafanya vizuri, kwa hiyo ni ishara kwamba Anatakiwa apewe muda aweze kuadapt vizuri akiwa na kosi cha Simba.
Big Sam, mechi ya Simba ambayo iliweza kusuru na Biashara, mashabiki wengi wa Simba walililia uwanja na utani ukaendelea kidogo kwamba Yanga pengine walipewa uwanja mzuri kabisa kule Kagera, ndio maana waliweza kuscore goli moja, na mashabiki wa Yanga baadhi wanasema kwamba walitegemea kuiona timu yao ikishinda magoli zaidi ya moja, ni kuanzia matatu kwenda mbele. Tuje kwanza kwa hawa Yanga kwamba walitegemea kwamba wapate ushindi mwingi na kupata goli moja. Labda Yanga pia bado nao hawaamini timu yao, labda walikuwa wamejiamini sana baada ya kumfunga mtani wao, pengine wajua kwamba wanaweza kupata matokeo makubwa zaidi ya yale.
Hata wakati wanamfunga mtani wao, Yanga hawakuwa na timu nzuri. That's why walicheza kwa vipindi viwili tofauti na wamerudia hii pia wakiwa Kagera. Bado hawajakuwa na shabiki uangalie mpira ukiwa upo ume relax. Yanga wana changamoto ya kutokuwa fit. Wachezaji hawako fit kumudu dakika nyingi zaidi kiwanjani. Endurance yao bado iko chini, level of fitness bado iko chini. Kwa hiyo kuna kind of mazoezi inabidi wafanye waweze kurudi kuwa sawa, lakini hayo mazoezi wanayafanya wakiwa tayari kwenye mashindano. Msimu wa mashindano ushaanza. Kwa hiyo Yanga wana changamoto zao ndani kwanza before hujaangalia performance ya kiufundi kwenye pitch. Muda ambao wanakuwa beta sana kipindi cha kwanza, na hata mechi na Kagera walitengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, nyingi, lakini washambuliaji wao hawakuwa na umakini, wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona mwalimu amejua timu yangu pengine upepo huwa unakata kipindi cha pili, kwa hiyo first half tusukume mashambulizi mengi, tutengeneze nafasi nyingi, tuweze kuiua mechi mapema. Kwa hiyo naamini kwa kila shabiki wa Yanga ambaye anauelewa wa mpira na sio ana shabiki ule oya oya, akicheck timu yake anajua bado kuna mambo hayajakaa sawa. Ukipata mpinzani ambaye ana ubora kidogo, labda level hiyo labda Champions League, anaweza akakuadhibu muda ambako wewe unakuwa umekata upepo. Kwa hiyo kwa Yanga, achana na issue za uwanja, achana na issue za nini, bado pia timu yao haijakaa sawa kwenye ile level ya ushindani wa 100%.
Speaking about Simba na Azam, wao unaonaje? Wako fiti kweli kweli?
No, Simba bado pia na yeye hakupata muda wa kutosha. Unajua watu wengi wanafikiri Simba alipata muda wa kutosha kwa sababu alienda Morocco. Lakini kwenye zile principles za pre-season Simba pia hakupata muda wa kutosha wa maandalizi. Japo alicheza michezo kidogo mingi ya kirafiki. Azam nafikiri wao ndio walijiandaa vizuri na wakaweza kukatisha tamasha lao la Azam Festival ili waendelee na maandalizi. Lazima pia tukubali kwamba Azam kaanza na timu ngumu, kaanza na Coastal Union katika uwanja ambao ana zaidi ya miaka 5 hajapata matokeo. Kwa hiyo Azam naamini bado hatujafikia hatua ya kuwapima kwamba wako vizuri au vibaya, kwa sababu wakati wako vizuri zaidi walikuwa wanashindwa pia kushinda pale Mkwakwani. Kwa hiyo Azam nafikiri historia ya uwanja na timu imewafanya wapate alama moja ambayo kimsingi unaweza kusema Azam wamepiga hatua. Last season walipoteza pale, kwa msimu huu angalau wamepiga hatua kwa sababu wameweza kupata alama moja katika uwanja mgumu na mpinzani mgumu ambaye mara nyingi huwa wanawasumbua kukutana nao.
Safari Coast iko vizuri zaidi.
Coast naye inabidi nisubiri kumuona kwa sababu Coast hajawahi kuwa na timu mbaya akicheza na Azam, hajawahi kuwa na timu mbaya akicheza na Yanga, hajawahi kuwa na timu mbaya akicheza na Simba. Kwa hiyo mazingira yale yale ambayo walikuwa katika misimu iliyopita ndio Coast wameanza nayo. Tusubiri kuwaona Coast sasa wakicheza na Mbeya Kwanza, kucheza na Mbeya City, kucheza na Geita, performance ya wale wachezaji inakuwa ni kukamia hizi timu kubwa tu au wanakuwa kweli wameandaliwa vizuri kwenda kucheza mechi za mashindano kwa maana ya kuweza kufanya vizuri. Na hata ukiangalia Coast hawakuwa na maandalizi mazuri sana. Yaani hawakuwa na maandalizi mazuri, hawakupata michezo mingi ya kutosha, lakini ilipokuja mechi ya Azam kuna kitu ambacho wachezaji wa Coast wanajisikia na hizi timu kubwa kukutana nazo, huwa una ushindani ambao wanajitoa zaidi. Kwa hiyo kwa Coast nao tusubiri kuwapima kwenye michezo ambayo wanacheza na wapinzani wa madaraja yao. Hizi timu kubwa mara nyingi huwa wanaokota point, lakini ukiangalia mwisho wa msimu huwa wanakuwa kwenye hatari ya kuteremka daraja. Kwa hiyo tusubiri kuona mwendelezo angalau michezo mitano tupate kuona taswira ya Coast ilivyo msimu huu.
Big Sam, kuna swali moja, mashabiki wa Simba nakumbuka katika mechi ya Yanga na TP Mazembe pia lawama nyingi zilihamia kwa Mugalu. Walimtupia sana maneno makali na nini hivi na vile hivi na vile. Hizi lawama zinamtoa striker kuto kujiamini katika mchezo.
Yes, inaweza isiwe na uthibitisho wa kisayansi, lakini psychologically hakuna mchezaji ambaye anacheza akiwa anahisi hana backup ya watu wanaowapigania. Mchezaji yuko pale kiwanjani apart na kupata riziki yake pamoja na maisha yake, Lakini anajua kuna mashabiki nyuma ambao wanamwamini na wanatakiwa kumsupport ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo psychologically lazima itakuwa ina damage kwenye vichwa vya wachezaji. Sasa Mugalu kwangu mimi anabakia kuwa striker mzuri, japo mara nyingi mjadala wa Mugalu kina Kagere na Boko kwanza huwa unahusisha organization ya system ya Simba kwenye kucheza, then kuja na option ya striker wanataka kumtumia. Kwa hiyo ukiangalia system ya Simba mara nyingi kwa mfumo wa Mwalimu Gomez unamhitaji striker kama Mugalu, na yeye ndio aliyofanya hata msimu uliopita hata wakina Chama na Miquissone kwenye Champions League kuona nafasi nyingi za kuingia na kuweza kufunga, kwa sababu anaweza kucheza kama lone striker na akawa na msaada zaidi ya kufunga. Sasa msimu huu sisi imebakia vile vile, lakini wale watu ambao wanatakiwa kudumbukia pale kwenye mashimo na watengeneza kufunga imekuwa tatizo kidogo. Lakini pia na yeye kwa sababu anahisi pressure ni kubwa, utulivu wake naye umepotea. Kwa hiyo nafikiri inabakia kuwa session ya benchi la ufundi kuzungumza na Mugalu, lakini kwangu anabakia kuwa mshambuliaji mzuri, mshambuliaji ambaye mpaka msimu uliopita tuliko mchezo wa mwisho alikuwa anagombea kiatu cha ufungaji bora yeye na John Bocco. Anakuwaje mshambuliaji mbaya leo hii kwa kukosa nafasi za kufunga kwenye mchezo mmoja au miwili? Kwa hiyo nafikiri swala la muda tu, na pengine Mugalu system kama itabadilika au mwalimu akaweza kumjenga vizuri kisaikolojia, kujenga watu wengine, anaweza kurudi kwenye makali yake ya kufunga.
Miongoni mwa kilio ambacho pengine mashabiki wa Simba walikuwa wanalilia kwa kocha Didier Gomes kumpanga Ibrahim Ajibu kwenye mechi ya Yanga. Pengine watu wangesema Ajibu kama angekuwepo pengine mashambulizi angekuwa mengi zaidi, na kwa sababu Ajibu ana skills za kushinda pia, ni kwamba angekuwepo basi angechangia ushindi, kuwepo hata kwa ushindi kwa asilimia kadhaa katika Simba. Ni kweli Didier Gomes anatakiwa kumwangalia Ajibu?
Ajibu ni mchezaji mzuri, lakini sijai kumuona kama ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mzuri, lakini sijai kumuona kwamba timu ikahitaji mtu akuja kuwasaidia then akaenda kutoa hiyo solution. Labda kama atakuwa amesha grow vizuri maturity yake, akipewa nafasi aweze kuitumia. Ni mchezaji mzuri, ana skills za kutosha, anaweza kufanya makubwa zaidi, lakini kuna mahala amejifungia kwa kutokuamini kwamba hastahili majukumu makubwa. Kwa hiyo kwa Ajibu inabakia kuwa kamari tu, yani kwamba angeweza kuingia akafanya wonders na angeweza kuingia na akafanya tofauti kabisa matarajio ya wengi. Kwa hiyo nafikiri inabakia kuwa kwa Ajibu mwenyewe. Mwalimu, unajua hakuna mwalimu ambaye hapendi kumtumia mchezaji mzuri kwenye timu yake, kwa sababu mwalimu jambo lake la kwanza ni timu ishinde, ipate point, aongeze CV yake vizuri. Kwa hiyo kama yuko mchezaji mzuri kwenye bench, hakuna mwalimu ambaye hapendi kumtumia. Kwa hiyo ni kiasi cha Ajibu mwenyewe kuendelea kumshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi kwanza, kabla ya kusubiri moments za kwenye mechi kwamba Ajibu aingia kwenye uwanja wa mazoezi unafanyaje, ili mwalimu wa consider kwamba ikitokea kitu fulani kwenye mechi na mtu benchi yangu anaweza kaingia akaweza kunisaidia. Kwa hiyo inabakia kwa Ajibu mwenyewe kuweza kumshawishi mwalimu kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, kisha aje afikie matarajio ambayo mashabiki wako nayo juu yake.
Feitoto sasa hivi unamwonaje? Bwana Feitoto jina lake linatajwa sana miongoni mwa viungo bora na nini na nini na nini vile na vile. Ni Feitoto sasa hivi kubwa ambao Watanzania tunampa na deserve Feitoto kupewa.
Ya, alimaliza msimu vizuri na ameanza pia msimu vizuri. Faisal ni mzuri toka akiwa Zanzibar Heroes kwenye kupiga pasi. Ni mzuri pia kwenye kuitembeza timu. Lakini miaka katikati hapa alikuwa mzuri kupiga pasi, lakini alikuwa ana changamoto ya kupiga pasi sahihi zenye madhara kwa adui. Unaweza ukawa unapiga square pasi nyingi, watu wakawa wanakusifa kupiga pasi nyingi, lakini zikawa hazina madhara kwa adui. Sasa this season angalau ameboresha pasi zenye madhara, penetration pass, diagonal pass anapiga nyingi. Kwa hiyo ameboresha hatari yake kwenye pitch, na ndio maana watu wanamuimba sana. Lakini Fei anapiga pasi siku zote, lakini msimu huu anapiga pasi zaidi zenye madhara kiasi cha kufanya watu waanze kuogopa Faisal akiwa kiwanjani. Lakini la pili, msimu huu amepata nafasi ya kucheza na kiungo ambaye anamrahisishia sana kazi, Khalid Aucho. Ni mtu ambaye anasema ni mtu ambaye anaweza akausoma mchezo kwenye kichwa chake then akaja kutoa majibu kwenye pitch. Kwa hiyo Aucho kuwepo nyuma ya Faisal anamsaidia Faisal kupokea pasi sahihi muda wote. Yaani pasi ya kwanza ya Aucho kwenda kwa Faisal inakuwa ni pasi sahihi. Kwa hiyo inamrahisishia Faisal kazi ya kuanza kuchezesha timu kwa kupokea pasi sahihi kwa midfielder wake wa chini. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu hizo mbili anaweza kuwa bora zaidi msimu huu Faisal.
Tena mashabiki wa Yanga nakwambia kwamba Aucho mmoja sawa na kina Engineer Tadeo 10. Ni kweli?
Huwa anabakia tu mtazamo wa kishabiki. Kila mmoja ana ubora wake, na ukiwaangalia Yanga watu wale wawili wanacheza kwenye role tofauti, Yanga na Simba. Aucho typical ni defensive midfielder, yani Luanga, Aucho ni holding midfielder. Ma role zao, majukumu yao ni tofauti kwenye kiwanja. Kila mmoja anafanya jukumu lake. Kwa hiyo tuache mitazamo ya kishabiki, lakini kiufundi nafikiri kila mmoja ana offer kile ambacho mwalimu anahitaji kutoka kwake.
Mara nyingi tunafahamu Simba na Yanga bwana, ufanye ufanyavyo lazima utazishabikia tu. Yaani lazima kuna ile asili asili, pengine baba, bibi, sijui nani alikuwa shabiki wa timu. Wewe bwana ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Tanzania, mimi timu yangu ni Polisi Tanzania. Ile ni timu ya jeshi ambayo inafanya kazi ya kulinda raia na mali zake. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya timu ambayo inafanya kazi ya kutulinda mimi nisiishabikie. Kwa hiyo Tanzania, mimi ni shabiki wa Polisi Tanzania, na tulianza msimu tumempa KMC goli 2 na tuna mchezo na Azam FC, na naamini msimu ujao jeshi letu la polisi kama linavyotuhakikishia ulinzi hapa ndani litakwenda pia kutuhakikisha michuano ya kimataifa na kutuletea medali hapa nyumbani.
So, tuipe mwaka kwamba pengine huenda ikachukua ubingwa pia kwa usajili ambao umefanya. Wana goalkeeper Metacha, of course.
Yeah, why not tusichukue ubingwa? Ubingwa unawezekana, lakini target ambayo polisi wako nazo msimu huu kwa kuzungumza na viongozi ni kuwakilisha nchi michuano ya kimataifa. Tuna nafasi 4 bado. Kwa hiyo katika nafasi 4 lazima uwe katika zile timu 3 au 4 za juu. Sasa unaweza ukawa kwanza, ukawa pili, ukawa tatu, ukawa 4, it depend na mwisho wa msimu tutamaliza. Lakini polisi msimu huu target yao namba 1 ni kuhakikisha wanawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa.
Polisi mna mchezaji anaitwa Yahya Mbegu. Alikuwa miongoni mwa vijana wa Simba B, walifanyaga poa, wakaenda Mwadui and then wako polisi. Yule mchezaji unamwonaje? Watu wengi wanalilia kwamba apewe nafasi sana, ni mchezaji mzuri.
No, ya Mbegu na tena nikupe siri, mimi ni miongoni mwa watu ambao walimpendekeza ya Mbegu Polisi Tanzania. Wakati anaondoka Yasini Mustafa, nilikutana na viongozi wa polisi, kichwa chake kinauma, napata fullback mwingine ambaye anaweza akacheza vizuri nafasi ile. Mimi nilikuwa namjua Yahya katika Mwadui anafanya vizuri sana. Nikamwambia tuende tukamchukue Yahya Mbegu. Kwa hiyo I'm the one ambaye niliona ubora wa Yahya kutoka Mwadui na nikapendekeza aende polisi. Kama unazungumza na Yahya atakwambia hicho kitu. Nilipendekeza mimi na nikafight mpaka akaweza kujiunga na Polisi Tanzania.
Bongo Trendy TV.